Haya saba. Hii ni ngoma ya Diamond Platnumz from TZ Tanzania, ni nguli wa mziki huyo Diamond Platnumz. Lakini hichi unachokiona ni video ambayo imetrend kwa ukubwa zaidi ndani ya mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok pamoja na Instagram, video ambayo inamuonesha msanii wa Marekani maarufu, msanii mkubwa zaidi Chris Brown akiwa na dance ngoma hiyo ya Diamond Platnumz. Lakini kikubwa zaidi kinachozungumzika zaidi katika mitandao ya kijamii ni baada ya msanii wa Bongo Movie Mr Pimbi kudoubt no, hii ngoma itakuwa si kama inavyozaniwa kwamba Chris Brown amedansi akiwa anajua moja kwa moja ngoma hii ya nguli wa mziki kutoka East Africa pamoja na Africa Diamond Platnumz. No, hii ngoma imetokea kwa msanii kutoka South Africa na anadhani itakuwa inazungumzika hivyo. Je, na wewe unadhani hivyo? Maana kwa sababu hii ngoma ya Komasava ni ngoma ya nguli wa mziki wa Tanzania ama East Africa kwa ujumla Diamond Platnumz, na imefanya poa zaidi na inafanya poa poa na poa, na hii ni laza kutoka South Africa, yani mapiano chanzo chake ni huko South Africa na inafanya poa. Je, wewe unadhani kama anavyodhani Mr Pimbi msanii wa Bongo Movie ama vipi? Yes, usisahau kudondosha komenti yako ili kuweza kujua wewe unadhani vipi. E bana, huyu ni msanii nguli wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, ni Diamond Platnumz. Anakwenda vizuri na ngoma yake hiyo ya Komasava na inafanya poa zaidi katika nchi mbalimbali na iko bomba zaidi kama unavyoiona mpaka kumfikia Chris Brown na akiwa na dance namna hiyo. E bana, bila kusahau mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe na kuturn all notification.
Ile nyimbo ya Komasava, Chris Brown kajua huyu ni Msauzi, hajui kama ni Mtanzania. Yaani lazima tuwe wawazi hapo sasa. Chris Brown amecheza nyimbo ya South Africa, sio ya Tanzania. Na pale alipo Chris Brown anajua wale wenye wimbo wako South Africa, hajui kama wako Tanzania. That is South Africa music.
Yes, hii ni Detwins TV, back in us. Ciao.